Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mpira wa miguu. Naomba nianze kwa kuipongeza timu yetu ya taifa almaarufu Taifa Stars kwa kushinda mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Bao 1-0 timu ya taifa ya Zambia almaarufu kama Chipolopolo katika pambano lililofanyika hivi karibuni jijini Ndola. Ushindi huo unaipa Taifa Stars nafasi nzuri ya kufuzu mashindano ya kombe la dunia. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuzipongeza klabu zetu za hapa ndani ya nchi, Yanga na Simba, kwa kushiriki na kufikia hatua ya robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sote tumeshuhudia timu hizo zikiendelea kuliheshimisha taifa letu na kuzidi kuongeza umaarufu wake. Natoa pongezi nyingi kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi, viongozi na wanachama wa vilabu hivyo. Sina shaka umoja na mshikamano wa taifa hili unaimarika zaidi kwa michezo hii kwa kuimarika. Nataka nitoe wito kwa wapenzi wa michezo na wanamichezo wote, tuendelee kuimarisha michezo na hasa katika kuimarisha uongozi wa vilabu vyetu ili viweze kuwa chachu ya kufikia hatua kubwa zaidi ya timu zetu za taifa hapa nchini. Naomba nitumie fursa hii basi nipongeze angalau klabu moja moja, nikianza na klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua naomba nirudie basi na mimi nitumie nafasi hii kuzipongeza timu zetu za hapa ndani. Nianze kwa kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua kombe la ligi kuu kwa kunyakua kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Hongereni sana. Lakini tumie nafasi hii kuipongeza timu ya Simba Sports Club kwa kunyakua kombe la Muungano. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kufuatia matokeo haya, niendelee kuzipongeza timu ya Yanga na Azam kwa kufanikiwa kufuzu kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya ubingwa msimu wa Afrika msimu ujao. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuzipongeza timu za Simba na Coastal Union nazo kwa kufuzu kuwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho msimu ujao. Tunazitakia kila laheri kwenye mashindano hayo na tunahitaji kupata ushindi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa na shukrani za dhati nimalizie hotuba yangu kwa kutoa shukrani na pongezi za pekee kwako wewe Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Bunge ya Dunia kwa namna mlivyoweza kuliongoza bunge letu tukufu kwa weledi na maarifa na kutuwezesha kukamilisha mijadala yenye manufaa makubwa kwa nchi yetu. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru Waheshimiwa Naibu Spika na wenyeviti wa bunge letu na uongozi mahiri walioonyesha katika kusaidia kuongoza vikao vya bunge hili muhimu. Nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Dr. Doto Bisheko Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kunisaidia kazi na kuhakikisha kwamba uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu unaimarika na kutoa miongozo katika nafasi zetu za wizara mbalimbali. Nataka nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, ambaye pia ni msimamizi wa shughuli za ndani ya Bunge kwa upande wa mawaziri na kuratibu shughuli zote za uchangiaji hapa ndani ya bunge letu. Vile vile nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuhakikisha kuwa anatoa mwongozo wa kisheria na kuhakikisha kuwa uwasilishaji wa miswada na shughuli nyingine za utungaji sheria zinaimarika. Nataka nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Deo Ndejembi, ambaye pia ameendelea kusaidia kazi katika kuhakikisha kwamba tunaratibu maeneo haya yote ya uratibu wa serikali hapa ndani ya Bunge.
Niendelee kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wote, naibu mawaziri wote na watumishi wa ofisi ya waziri mkuu wakiongozwa na katibu mkuu Bwana Jonas James, ambaye pia ameungana na watendaji wote wa ofisi ya waziri mkuu katika kuandaa taratibu zote zinazotakiwa kuhakikisha kwamba bunge letu linaendelea vizuri. Kwa heshima kubwa nawashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu kwa ushirikiano wenu wakati wote wa bunge hili kuweza kutoa michango yenu ya thamani ambayo imewezesha serikali yetu kujielekeza kuelekea kutekeleza bajeti ambayo mmeipitisha kwa nguvu moja ndani ya bunge letu hapa ndani. Mheshimiwa Spika, nataka niendelee kuwashukuru Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu Mheshimiwa Mnenelwa, na watumishi wote wa Bunge kwa kuhakikisha wanatupatia huduma nzuri iliyotuwezesha kutekeleza majukumu yetu kwa muda wote tulipokuwa hapa bungeni. Vile vile nitoe shukrani za mambo kwa mamlaka zote zilizopo Dodoma na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kunakuwa na utulivu wakati wote kwa kipindi cha bunge hili la bajeti. Mheshimiwa Spika, nitoe shukrani zangu za dhati kwa watumishi wa serikali, idara mbalimbali, taasisi za serikali, lakini na wadau kutoka sekta binafsi walioshiriki katika kuhakikisha kuwa bunge hili linakamilika, wakiwemo wanahabari, watoa huduma mbalimbali na madereva wetu kwa kazi yao nzuri na huduma walizotoa katika kipindi hiki ambapo bunge letu lilikuwa likiendelea. Mheshimiwa Spika, mwisho nawatakia kila la heri waheshimiwa wabunge wenzangu mnapoelekea kwenye majimbo na kuwatakia baraka tele katika majukumu yenu ya kila siku ya kuwatumikia wananchi, nikiwa na imani kuwa yote tuliyojadili hapa bungeni yanawafikia Watanzania kupitia mikutano mbalimbali mtakayoifanya. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, kwa pamoja tumeonyesha umoja na utayari wakati wote katika kipindi hiki cha bunge na hasa katika kusukuma mbele maendeleo ya taifa letu. Hivyo tuendelee kushirikiana kwa pamoja katika kutekeleza na kufanikisha malengo tuliyoyajadili hapa bungeni. Serikali inawapenda kuhakikishia kuwa itaendelea kutoa ushirikiano wakati wote mnapokuwa kwenye maeneo yenu ya huduma kwa wananchi. Kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu liahirishwe hadi tarehe 27 mwezi wa 8 2024 siku ya Jumanne saa 3 kamili asubuhi tutapokutana tena katika ukumbi huu hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.